Lakini muda huo hatutoboi. Lazima tufanye kazi ya ziada.
Ndio maana nikasema hivi, ili tumfunge Simba mechi inayofuata ni lazima tuhakikishe tunafanya kazi ya ziada.
Kama mlizokuwa mnazozifanyaga huko nyuma.
Kazi gani?
Si ndio ile wenzenu wanaolalamika kila siku.
Ipi?
Yaani mchezo ule wa dabi lazima mtoke na faini.
Wanarogwa. Uchawi upo she.
Na wanapitia geti sio.
Uchawi upo.
Wanapitia geti sio.
Uchawi upo. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, waambieni wana Yanga wenzangu, Simba msimu huu amesajili. Msimu uliopita Simba alikusanya, Simba msimu huu amesajili.
Kwa hiyo umekubali msimu wa jana Simba alikusanya, sasa hivi kasajili kweli.
Alikusanya. Na ndio maana msimu uliopita alisajili wachezaji zaidi ya 13. Lakini msimu huu amesajili baadhi ya maeneo.
Ndio.
Si mnaelewa vizuri? Ngao itakuwa ni ngumu siku hiyo siku.
Ngao itakuwa ni ngumu.
Ngumu sana. Lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza.
Likatokea.
Bwana, zimeibuka mambo mengi mtandaoni. Chama cha upinzani Chadema baada ya Yanga kuchangia milioni 100 ikawa changamoto, wameweza kuandika barua kuipeleka FIFA, wanaitaka klabu ya Yanga kuchunguzwa kuhusu pesa hizo zilizotumwa katika Chama cha Mapinduzi katika kampeni yao ya kuchangia.
Jambo hilo limeshakwisha bipo. Idara ya habari imetoa ufafanuzi mzuri.
Ndio.
Imeongea maneno mengi. Lakini kwenye yale maneno mengi, mimi kama msomi sahihi, msomi mzuri wa lugha ya Kiswahili, nimeielewa paragrafu ya mwisho.
Ndio. Umeelewa?
Paragrafu ya mwisho, tunawaomba radhi.
Kwamba inasema tunaomba
Basi imetosha.
na mwenyewe
Sifa ya kiongozi ni kuchutama anapokosea.
watu wamefika mbali sana.
Sifa ya binadamu ni kuchutama anapokosea. Kama kuna baadhi ya watu wanaona Yanga wamekosea kwenye lile jambo, Yanga wameomba msamaha, si ndio? Imetosha. Ndio maana mimi nawaambia wana Yanga, tunajua kuna baadhi ya wana Yanga wameumia sana kwenye ile skendo. Lakini lazima tuwaambie tunapaswa kusimama kwenye lengo yetu moja, daima mbele, nyuma mwiko. Lile limeshatokea, tunaliacha. Kuhusu chama fulani kutupeleka FIFA, tusubiri. Hayo ni mambo ya kisheria na ni mambo ya kimahakama. Tusubiri.
Tusubiri jibu letu.
Lakini kama uongozi umeomba radhi na kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Na wewe mwenyewe umeridhika.
Nimefurahi.
Moyo mkunjufu.
Alhamdulillah.
Umeombwa radhi.
Nimeomba radhi.
Bwana, bado baada ya uchaguzi kuendelea hapa juzi kati wa TFF kuona rais mpya na wajumbe wapya kuingia, watu wakawa wanajiuliza mbona hamna mwakilishi wowote wa Yanga kuingia pale na kuwakilisha kura yake kwamba amekubali au kama amekataa, kwamba bado ana kinyongo na bado hawana matumaini na uongozi na hawana imani na uongozi mpya ambao waingia wa TFF, kwa sababu hamna salamu zozote za pongezi za uongozi mpya ambao walioingia madarakani ukiongozwa chini ya Wallace Karia.
Vilabu vyote vimetoa pongezi. Simba kashatoa pongezi. Azam katoa pongezi. Namungo katoa.
Mapema sana nilijua tu lazima umtaje.
Watu wa wangu wa nyumbani kule
Watu wanaachaje wale.
wana Mangushi, Coastal Union. Coastal Union wao ndio watakao wa kwanza kutoa pongezi. Moja, rais wa shirikisho anatokea Tanga. Lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo za ndani, rais wa shirikisho ana mahusiano mazuri na Coastal Union.
Sio mazuri.
Kwa wao walikuwa lazima watoe pongezi. Lakini umeniuliza kuhusu Yanga, kwa nini hakutoa pongezi? Kabla sija kujibu swali lako, ngoja nikaangalie kwanza kwenye peji ya Yanga. Je, ni kweli wametoa pongezi au hawajatoa pongezi?
Unakimbia. Hajatoa mpaka leo unapokuambia.
Watatoa, tuwe na subra.
Watatoa tu.
Lakini umesikia kauli ya rais wa shirikisho, kasema yeye atakwenda kulipa kisasi.
Hatuenda?
Hatakwenda kulipa kisasi. Wewe umetoa pongezi, wewe hujatoa pongezi, lakini mimi sitakuja kulipa kisasi.
Ndio.
Anachotaka yeye ni kwenda kuusimamia mpira wa Tanzania. Na tunamuomba kweli, mwenye haki yake msimu ujao apewe, mwenye ubora wake msimu ujao aache aonyeshe.
Haiwezekani timu yangu ya nyumbani Coastal Union ifanye usajili mzuri, mwisho wa siku anakwenda kunyima matokeo kwa sababu anakwenda kucheza na timu kubwa, na timu kubwa kwa sababu inataka kwenda hatua fulani. Msimu ujao nilisikitika. Nilisikitika msimu ujao wanapamba wana Mwanza kukosa alama 3 katika dimba la Azam Complex pale.
Msimu uliopita.
Alizulumiwa. Na alizulumiwa kwa sababu kuna baadhi ya marefari wana maagizo na baadhi ya timu.
Kwa kuna watu wana maagizo.
Wapo.
Leo unawajua.
Wapo.
Majasusi. Na unawajua watu wenye timu zao.
Wapo. Bipo mpira wetu na mambo mingi, na ndio maana sisi tukaamua tuseme ili tuyapunguze ya mambo. Tunajua tutaweza kuyamaliza ya mambo, lakini tutayapunguza kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio.
Kuna mechi moja watani zangu walicheza, mechi ilichezwa Kigoma hiyo.
Mtani wako.
Watani zangu.
Ni nani hapa? Simba au Yanga?
Wewe watani zangu wajui?
Ah, mimi siwajui. Mimi mwenyewe siwajui.
Watani zangu yani nani, watu wangu wa Kariakoo, Makolo.
Wakina nani? Makolo. Makolo, ah, Simba.
Walicheza mechi moja
Ah, aha.
na Mashujaa. Walimchukua mwamuzi kutoka Tanga, mwamuzi alikuwa anaitwa Omari Mdoe. Wakampandisha ndege, wakampandisha basi mpaka Dar es Salaam. Wakalala na hoteli moja inaitwa Golden Tulip hapo. Asubuhi wakamkana na ndege mpaka Kigoma.
Hapo ni la kuchezesha.
Alafu huyo wakachezesha, dakika 90 zimemalizika. Mwamuzi akasema haiwezekani, ongeza 6. 6 zikaisha 7. Mukwala anatia goli, mechi imeisha.
Kwa ile point alama tatu ile.
Wapo. Kuna refari mmoja alichezesha mechi ya Yanga na timu moja hapa nimeisahau. Ibrahim Bacca aliruka juu na mkono kati ya goli, refa kwambia twende kamba hiyo.
Kapiga goli la mkono kama kawaida yenu Yanga.
Kuna mechi moja Dodoma Jiji na Yanga, Dube alidaivu mbele ya mwamuzi Ahmed Arajiga, mwamuzi akwambia hii ni penalty. Mpira una mambo. Na ndio maana tunajitahidi kuusemea semea angalau mambo yapungue. Tunawaambia TFF, mwenye ubora wake msimu ujao apewe ubingwa.
Ndio. Mwenye ubora wake.
Msimu ujao apewe ubingwa.
Wala kama umelikazania sana hiyo. Au ushamjua bingwa? Kaka tuambiane.
Bingwa mimi nishamjua.
Bingwa ushamjua?
Nishamjua.
Wewe au yeye?
Mimi pia nishamjua bingwa.
Wewe au yeye?
Kwa hiyo ndugu zangu, tupelekeeni taarifa hizi kwa wadau.
Aha. Kwamba bingwa?
Nataka niseme hapo kwenye bingwa.
Ah, nataka tujue bingwa nani?
Bingwa tarehe wangao. Wangao pia ninaye.
Ah, wangapi ona?
Pia ninaye.
Ndio huyo bingwa ligi kuu.
Na ndio huyo bingwa ligi kuu. Utakuja kunishukuru.
Nani? Nani huyo? Eh?
Sawa?
Mwenye mistari meupe au?
Hayo achana nayo.
Mwenye mistari meupe hivi kama wewe?
Lakini toshe kusema Rais wa shirikisho la Tanzania TFF, mzee wangu mwamba kabisa kutoka Tanga Wallace Karia, tunakuombea Mungu aendelee kusimamia mpira wa nchi.
Aha. Ndio.
Tunafahamu huwezi ukakubalika na watu wote. Tunafahamu huwezi kupendwa na watu wote, lakini hawa wasiokupenda ndio watendee haki zaidi ili wakupende.
Ah, sio kupenda?
Ndio watendee haki zaidi ili wampende.
Ah, okay. Kwa akimfuata, oh, mimi natenda haki au sio?
Hey, hawatendee tu haki.